Chama cha wanasheria nchini Kenya kimewasilisha ombi la kutaka mahakama iamuru kuachiliwa kwa wakili Profesa Wilson Nandwa na mteja wake Elgiva Bwire chini ya saa 24.
Chama hicho kinataka mahakama iwashinikize Mwanasheria Mkuu, Mkurugenzi wa Mashtaka ya Umma na kampuni ya kutoa huduma za simu za rununu ya Safaricom na polisi kuwezesha utekelezaji wa ombi hilo.
Wilson Nandwa na mteja wake walitoweka mnamo tarehe 28 mwezi uliopita.
Kwa wakili Profesa Wilson Hassan Nandwa na mteja wake Elgiva Bwire, chama cha wanasheria nchini Kenya sasa kimewasilisha ombi dhidi ya mwanasheria mkuu, mkurugenzi wa mashtaka ya umma, inspekta jenerali wa polisi, kampuni ya Safaricom Limited na halmashauri huru ya kutathmini utendaji kazi wa polisi, ikitaka Profesa Nandwa na mteja wake watolewe. Chama cha wanasheria nchini pia kimeitaka mahakama kulazimisha kampuni ya Safaricom Limited kusambaza rekodi za simu, rekodi za BTS na kumbukumbu za wakili Profesa Nandwa na mteja wake Elgiva Bwire kuanzia Alhamisi tarehe 28 mwezi Oktoba saa 3 asubuhi hadi tarehe 2 Novemba mwaka 2021 usiku wa manane. Wakati huo huo, tume ya maadili na kupambana na ufisadi kwa ushirikiano na idara ya mahakama imezindua uchunguzi wa mifumo ya idara ya mahakama unaozingatia maeneo ya usimamizi wa miradi, sajili na usimamizi wa rekodi.
Fighting and winning the war against corruption will not be won by isolated and sporadic acts focused on incidents of individuals caught in the act, as it were.
We shall have improved in the efficiency of delivery of service.
To declare systems reviews into the project management, register and records management processes of the judiciary officially launched.
Kulingana na mwenyekiti wa tume ya maadili na kupambana na ufisadi Eliud Wabukala, taasisi hizo mbili zitafanya uhakiki unaolenga usimamizi wa mradi, usajili na usimamizi wa kumbukumbu ambao utachukua wiki 25 na 43 mtawalia. Katika miaka 5 iliyopita, kesi 169 za ufisadi zilisuluhishwa na vilevile kulipatikana shilingi bilioni 25 na tume ya maadili na kupambana na ufisadi kuepusha kutoweka kwa shilingi bilioni 30.4. Siku ya kimataifa ya kupambana na ufisadi itaadhimishwa tarehe 9 mwezi Disemba mwaka 2021 katika kaunti za Mombasa na Isiolo. Nikiripotia Darubini, jina langu ni Sarafina Robi.